يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب خوف المؤمن من أن يحبط عمله. باب خوف المؤمن من أن يحبط عمله وهو لا يشعر. وقال إبراهيم التيمي: ما عرضت قولي على عملي إلا خشيت أن أكون مكذبا. كذلك مسومة إلا خشيت أن أكون مكذبا، بكسر الذال وبفتحها، أو بفتح الذال وكسرها مسمى. وقال ابن أبي مليكة: أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه، ما منهم أحد يقول إنه على إيمان جبريل وميكائيل. ويذكر عن الحسن ما خافه إلا مؤمن، ويذكر عن الحسن ما خافه إلا مؤمن ولا آمنه إلا منافق. وما يحذر من الإصرار على النفاق والعصيان من غير توبة، لقول الله تعالى: ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. قال حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن زبيد قال: سألت أبا وائل عن المرجئة، عن المرجية، فقال: حدثني عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. طيب. الإمام البخاري رحمه الله تعالى baada ya kutaja babu ittibai aljanaiz min aliman, akafuatishia babu khawfi almu'min min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur. Huu ni mlango ambao mlango wa kuogopea mu'min kuporomoka amali yake na hali ya kuwa hajui. Mlango huu kwa munasaba wa mlango uliopita wa ittiba'u aljanaza, anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala: wa munasabatu iradi hadhihi tarjama aqiba allati qablaha min jihati anna ittiba'a aljanaza madhinnatun lian yaqsuda biha mura'ata ahliha au majmu'a al-amrayn. Anasema na munasaba wa kuuleta mlango huu na tarjama hii baada ya ule uliokuwa kabla yake ni kwa upande wa kwamba kufuata janaza hudhaniwa kukusudiwa kwa kufanya hivyo kuchunga na kuwatazama watu wake, au yote mawili, yani kwa maana mtu anaweza akaenda kuhudhuria katika mazishi ya mtu fulani kwa madhumuni na makusudio ya kuwaliwaza au kushirikiana, kuonyesha watu wake kwamba na yeye ni katika wanaowajali. Yani mtu anaweza kwenda kwenye kuzika si kwa ajili ya kutafuta ajiri na thawabu, kutaka kuwaonyesha wale ndugu zake na jamaa zake mayiti. Kwa hiyo anasema wasiyaqu alhadithi yaqtadi أن الأجر الموعود به إنما يحصل لمن صنع ذلك احتسابا أي خالصا. Na siyaqi ya hadithi inahukumilia kwamba ujira ulioahidiwa katika hadithi ya janaza utapatikana kwa yule ambaye amefanya hivyo kutafuta kutafuta ajri kwa Allah tabaraka wa taala na thawabu zilizoahidiwa, kutafuta ajri kwa Allah tabaraka wa taala, kwa maana anafanya hivyo mukhlisan. Kwa hiyo akafuatishia mlango ambao unaishiria kwamba mtu anaweza kupatwa ikamtokea katika amali yake jambo ambalo linaweza kuharibu makusudio yake na amali yake ikabatilika na asipate thawabu yoyote. Umeelewa? Kwa nini Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameweka mlango huu, babu khawfi al-mu'mini min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur, baada ya mlango unaosema babu ittiba'i al-janaiz min al-iman? Ameweka mlango huu wa kusema, mlango unaosema mlango wa kuogopea mu'min kuporomoka amali yake na hali ya kuwa hatambui, baada ya mlango wa kufuata janaizi katika iman. Umefuatishia mlango huu munasaba wake, anasema Al-Hafidh, mlango huu umekuja kwa sababu kufuata jeneza mara nyingi inakuwa au ni katika madhina ambazo watu hufanya hivyo kwa kuwachunga watu wa maiti. Yani wakati mwingine mtu hafanyi hivyo kwa ajili ya kutafuta thawabu, anachokiangalia ni kwa jamaa za kimaiti, wamuone kwamba amehudhuria, na yeye kesho akipatwa na msiba huo watu wahudhurie kwake. Watu wengine, watu hufanya namna hiyo, yani baadhi ya watu hufanya hivyo, na wengine hukusudia mambo yote mawili, akusudia kuwaunga wale na kuhudhurisha kwao kwamba pamoja na wao, na pia vile vile kutafuta thawabu. Kwa hiyo akafuatishia mlango ambao utazungumzia kwamba mara nyingine inawezekana mtu akapatwa na jambo katika amali yake likaliharibu jambo lile, yani ikaharibu ile amali yake, jambo hilo likaharibu amali yake, na hali ya kuwa yeye atambui, kwa sababu alifanya jambo hilo bila ya ikhlas. Faaqabahu bima yushiru ila annahu qad ya'ridu lilmar'i ma yu'akkiru ala qasdihi alkhalis fayuhramu bihi thawab almaw'ud wa huwa la yash'ur. Ndio maana kaika babu khawfi almu'min min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur. Kadhalika mlango huu Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameuweka maalum kwa ajili ya kuwaradi murji'a khasa, pamoja na kwamba milango iliyopita pia ndani yake kuna raddi juu yao, lakini utakuta mara nyingine ni raddi kwa murji'a na wengineo, lakini mlango huu ni mkhaswa kwa murji'a. Walmurji'a bidhammi almimi wa kasri aljim, murji'a, na baada yake kuna ha yenye mahmuza, yani ya yenye hamza, kwa maana kwamba hamza iko juu ya ya, inasoma murji'a. Lakini pia inafaa kuisoma kwa tashdid bila hamza, ukasema murjiya, unaitwa almurji'a au almurjiya. Nisba ya alirja wa huwa at-ta'khir. Limadha sumu kadhalik? Liannahum akharu al-a'mala an al-iman, an ismi al-iman, akharu al-a'mala an al-iman. Wameitwa hivyo murji'a kwa sababu wameichelewesha amali katika jina la imani. Wanasema amali si katika imani. Wao wakasema al-imanu huwa at-tasdiqu faqat, imani ni kusadikisha tu. Na ghulati wao wanasema al-imanu al-ma'rifa, imani ni kumjua Allah tabaraka wa taala basi. Kwa hiyo hawakushurutisha kutamka jumhuri wao, na wakamfanya asi kuwa ana jina la imani iliyokamilika. Wala yadhuru maa al-imani dhanbun asla, na imani dhambi haidhuru imani.
Kwa maana imani haitadhurika chochote na dhambi. Na maneno yao ni mashuhuri katika vitabu vya aqida. Tayib, baada ya kusema maneno hayo kuhusiana na tarjama au kuhusiana na tabwibu hii aliyoweka Alimamu al-Bukhari, anasema al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, waqala Ibrahimu at-Taymi, waqala Ibrahimu at-Taymi. Ibrahim anaitwa Ibrahim ibn Yazid, Ibrahim ibn Yazid ibn Sharik at-Taymi, Ibrahim ibn Yazid ibn Sharik at-Taymi, Abu Asma al-Kufi al-Abid, thiqatun illa annahu yursilu wa yudallis. Mtu ambaye anafanya irsali, anafanya tadlis. Mata sanata 92 wa lahu 40 sana, amefariki mwaka 92 akiwa na miaka 40 tu. Ibrahim at-Taymi amefariki mwaka 92 akiwa na miaka 40. Wa hadithuhu inda ashabi al-kutub as-sitta. Na Ibrahim at-Taymi amepokea riwaya kutoka kwa Anas bin Malik, yani amewadiriki masahaba, amepokea kutoka kwa Anas na kutoka kwa baba yake vile vile, yani Yazid bin Sharik at-Taymi, na kutoka kwa Al-Harith bin Suwaid na Amr bin Maimun, na akafanya irsali katika hadithi zake kutoka kwa Aisha radhiallahu anha. Ibrahim at-Taymi alikuwa ni katika ubad az-zuhad, mpaka amefikia Amash kusema kana idha sajada taji'u al-asafiru fatanquru ala dhahri, alikuwa anaposujudu mpaka wanakuja ndege wanakuja kumdonoa kwenye mgongo wake, kwa namna anaposujudu muda mrefu, mpaka utasema labda kama ni gogo hivi, ndege wanakuja wanatua. Ibrahimu ibn Yazida ibn Shariki at-Taymi al-Kufi al-Abid. Kwa anasema qala Ibrahimu at-Taymi ma aradtu qawli, sikujawahi kuaiaridhisha kauli yangu ala amali, kwenye amali yangu, yani kuoanisha na kupima kauli yangu na amali yangu, illa khashitu an akuna mukadhiba, isipokuwa nimeogopea kuwa ni mwenye kukadhibisha. Pia vile vile inasomwa khashitu an akuna mukadhaba, nimeogopea kuwa ni mwenye kukadhibishwa, yani inapokewa bifathi dhal, yani khashitu an yukadhibani man raa amali mukhalifan liqawli fayaqul law kunta sadiqan ma fa'alta khilafa ma taqul. Anasema ninaogopea, ikisemwa kwa mukadhaba bifathi dhali, naogopea kunikadhibisha atakayeona amali yangu hali ya kuwa ni yenye kukhalifiana na kauli yangu, akaniambia lau ungelikuwa mkweli yasingekhalifiana yale unayoyatenda na yale unayoyasema. Kwa sababu alikuwa akisema hivi kwa sababu alikuwa ni mtu akitoa mawaidha akiwapa watu. Sasa ana hofu juu ya nafsi yake yeye. Na vile vile inapokewa kwa kasri ya dhali kama ilivyokuwa katika riwaya za wengi, wa hiya riwayatul akthar. Wa maanahu annahu ma'a wa'dhihi an-nasa lam yablugh ghayat al-amal, na khashitu an akuna mukadhiba, kwa maana nimeogopea kuwa ni mwenye kukadhibisha, kwa maana ya kwamba pamoja na waadhi yake kuwaidhi watu, lakini yeye mwenyewe hajafikia upeo wa amali, kwa maana amali zake bado ana hofu nazo. Na Allah tabaraka wa taala amewasema vibaya wenye kuamrisha wema na kukataza munkar, alafu na wenyewe wakafanya taksiri katika amal. Akasema kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Kwa hiyo asema fakhashia an yakuna min almukadhiban ay mushabihan lilmukadhibin, akawa anaogopea kuwa ni mukadhiba, kwa maana mwenye kufanana na wenye kukadhibisha. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ya al-Imamu Ibrahim at-Taymi, Ibrahim at-Taymi, Ibrahim ibn Yazid, Ibrahim bin Yazid at-Taymi, dhalikum az-zuhad al-abid, dhalikum az-zahid al-abid. طيب، kauli hii ameitaja kwa sigha ya jazm, lakini ta'liqan. Qala Ibrahim at-Taymi, allaqahu al-Bukhari بصيغة ماذا؟ بصيغة الجزم، ووصله في التاريخ الكبير. قال: قال لنا أبو نعيم عن سفيان عن أبي حيان عن إبراهيم التيمي به. Katika Tarikh al-Kabir al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala ameiunga hii kauli ya Ibrahim, akasema ametuambia sisi Abu Nuaim, qala lana Abu Nuaim ay al-Fadl ibn Dukain an Sufyan, kutoka kwa Sufyan, an Abi Hayyan an Ibrahima at-Taymi. Kwa hiyo ameiunga kauli hii ambayo ameitaja kwa ta'liq katika kitabu chake At-Tarikh al-Kabir. Kisha baada ya kutaja kauli ya Ibrahim at-Taymi rahimahullahu ta'ala, akataja kauli ya Ibn Abi Mulaika, anasema waqala Ibn Abi Mulaika, na amesema Ibn Abi Mulaika, na jina lake itwa Abdullah ibn Ubaidillah ibn Abdillah,
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Nuru FM.
Abdullah ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Abi Mulaika ibn Abdillah bin Jad'an. Yuqalu ismu Abi Mulaika Zuhair التميمي المدني، أدرك 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Ibn Abi Mulaika jina lake Abdullah ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Abi Mulaika ibn Abdillah ibn Jud'an. Inasemekana jina la Ibn Abi Mulaika, yani Abu Mulaika baba yake Abdullah, jina lake ni Zuhair. Kuna kauli hiyo. Kwa hiyo amenasibishwa kwa jadduhu al-a'la, jina lake itwa Ubaid Abdullah ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Zuhair ibn Abdillah ibn Jud'an. Huyu bwana amewadiriki watu masahaba 30 katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni thiqatun faqihun min athalitha, mata sanata 17 ay wa 100, wa ahadithuhu inda ashabi alkutub as-sitta. Anasema nini Ibn Abi Mulaika? Ibn Abi Mulaika anasema adraktu 30 min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimewadiriki 30 katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsi, wote wanaogopea unafiki katika nafsi zao. Kila mmoja ni anaogopea unafiki katika nafsi yake. Allahu almusta'an. Hatta kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yakhafu an-nifaq ala nafsi, ma'a annahu thani wahid fi al-umma al-islamiyya baada Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Yeye ndio mtu wa pili katika umma wa Kiislamu baada ya Abu Bakr as-Siddiq. Yakhafu an-nifaq ala nafsi. Sisi mtu anaona kwamba tayari yeye kashakanyaga kidato cha kuingia katika, kashakanyaga ngazi ya kuingia katika janna, yani hana wasiwasi na imani yake. Allahu almusta'an.
Siku moja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alimkamata Hudhaifa bin al-Yaman, na inafahamika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa siri Hudhaifa, ndio maana akaitwa sahibu sirri nabii sallallahu alaihi wasallam, akamtajia majina ya wanafiki fulan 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 fulan. Umar radhiyallahu anhu siku moja akamkamata Hudhaifa akamuuliza, anshuduka billah hal sammani nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hebu niambie hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kunitaja mimi katika wanafiki? Nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hal sammani laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a man sammahu min almunafiqin, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kukutajia kunitaja mimi pamoja na aliowataja katika wanafiki? Yote ni hofu juu ya nafsi yake. Na Umar radhiyallahu anhu huwa Umar, manaqibuhu jamma wa fadailuhu kathira, lakini yakhafu ala nafsihi an-nifaq, yakhafu ala nafsihi an-nifaq. Tayib, anasema nimewadiriki watu 30 katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja katika wao anaogopa unafiki kwenye nafsi yake. Kisha anasema hakuna miongoni mwao, ma minhum ahadun yaqul, hakuna yoyote miongoni mwao anayesema innahu ala imani Jibrila wa Mikaila, kwamba yeye yuko katika imani yake kama imani ya Jibrili na Mikail. Kinyume na Murjia na Jahmiya ambao wanasema imani ya mtu ni kama imani mtu yote tu, imani yake kama imani ya Jibril au kama imani ya Rusul au kama imani ya Abu Bakar, waliyadhu billah. Wa hadha la shakka min alghurur alladhi yujibu an tahbata bihi al-a'mal. Hii ni ghurur bila shaka, mtu kujiona kwamba imani yake imekamilika. Mtu anatakiwa na hofu juu ya imani aliyokuwa nayo na kumwomba Allah tabaraka wa taala assalama. Kadhalika, baada ya kutaja kauli ya Ibn Abi Mulaika Abdullah bin Ubaidillah bin Abdillah, akasema wayudhkaru. Kauli hii ya Ibn Abi Mulaika allaqahu bisighati aljazm, sio? Akasema qala wa qala Ibn Abi Mulaika, ameitaja kwa sigha ya jazm, lakini ameipokea Ibn Abi Khaythama katika tarikhi yake, kwa maana imekuja mausula pia, ana Ubaidillah bin Umar al-Qawariri an Ja'far bin Sulaiman an as-Salt. Kadhalika al-Imam Nasr al-Marwazi pia ameitaja, Muhammad bin Nasr al-Marwazi katika kitabu al-Iman ameitaja mausulan riwaya hii. Al-Hafidh bin Hajar ameyataja haya katika Taghliqu at-Ta'liq, Taghliqu at-Ta'liq. Kadhalika ametaja katika Fathul Bari. Anasema nini? Baada ya kauli ya Ibn Abi Mulaika anasema wayudhkaru anil Hasan, na hutajwa kutoka kwa Al-Hasan, wayudhkaru anil Hasan, na hutajwa kutoka kwa Al-Hasan. Bila shakka almurad bil Hasan huwa Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Inatajwa nini? Anasema ma khafahu illa mu'minun, hakuiogopea imani yake isipokuwa mu'min. Yani mtu hakuwa na hofu juu ya imani yake illa mu'min. Wama aminahu illa munafiqun, na hakujipa matumaini juu ya imani yake isipokuwa mnafiki. Ikawa mtu hana wasiwasi juu ya imani yake, kwa maana kwamba jiona kwamba yeye tayari ni mu'min kamilul iman. Ma khafahu illa mu'min, falmu'min huwa alladhi yakhafu min an-nifaq, au hakuogopea huwa unafiki isipokuwa mu'min. Itakuwa dhamiri arudi kwenye nifaq. Wala aminahu illa munafiqun, na wala hakujiaminisha na huo unafiki isipokuwa mtu mnafiki. Kwa hiyo katika hili kuna tahadhari kwa mtu kujiaminisha na unafiki katika nafsi yake, na pia vile vile kuna kupendezesha na kuhimiza watu kuogopea nifaki katika nafsi.
Na nifaq yadkhulu fihi riya, nifaqun amali inaingia ndani yake pia riya. Lianna al-insana qad yudhhiru annahu yaf'alu al-ibada mukhlisan fiha lillah, kwa sababu mtu anaweza akajidhihirisha kwa watu kwamba anafanya ibada hali ya kuwa ni mukhlis lillah, wa huwa fi alhaqiqa ghairu mukhlis, nasalullah alafia wassalam. Kwa hakika hasa kama atachunguza si mukhlis, lahu aghrad wa lahu maarib ukhra, mtu ana aghrad na ana mambo mengine sisi hatuyajui, imma katika amali zote au katika baadhi, katika chache au katika nyingi. Kuna baadhi ya wakati mtu anaweza kufanya amali kana kwamba ni mukhlis lillah, lakini fahuwa wa huwa mura'in, anafanya riya, wa huwa la yash'ur anna hadha muhbitun lil'amal, na wala yeye hatambui kwamba hili linaweza kuporomosha amali yake. Nasalullah alafia wassalam. Allahu almusta'an. Wa qalla man yaslamu min ar-riya, na ni mara chache watu kusalimika na riya. Walihadha qala ba'd as-salafi ma jahadtu nafsi ala shay'in mujahadataha ala al-ikhlas. Baadhi salafi wanasema sijawahi kuipinda nafsi yangu juu ya kitu chochote kama ninavyoipinda juu ya ikhlas. Kufanya amali kwa ajili ya watu ni riya, yani watu wakuone. Kadhalika kuacha amali kwa ajili ya kuogopa watu ni riya pia vile vile. Yani ukaacha kuswali mathalan, kuswali rakaa mbili kwa sababu watu wataniona nafanya riya, pia nayo ni riya. Kwa mtu atakana afanye mujahada wa nafsi katika amali. Na wakati mwingine shetani yuwaswis, anatia wasiwasi katika kuacha mambo ya khair, kutaka kufanya amali kwamba wewe wafanya ria, kwa hiyo waogopa kufanya ili isije ukawa. Allahu almusta'an. Kwa ma khafahu illa mu'minun, hakuogopa huo unafiki ila mu'min, wala aminahu illa munafiqun, na wala hakujiaminisha na huo unafiki isipokuwa hakuna anajipa matumaini na unafiki isipokuwa huyo ni munafiki. Mtu atakiwa aishi katika hofu na rajaa katika masala haya, na mtu awe na tahadhari na mujahada wa nafsi katika masala ya ikhlas, na mtu asiachie nafsi yake tu iende vile inavyotaka. Kuna kesho, kuna leo na kesho, mtu akajikuta kwamba yale yaliyotanguliza yote si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe anadhani ni kitu, kumbe si kitu. Yadhunnu annahu shay'an qaddama shay'an wa lam yuqaddim shay'an fa idha huwa haba'an manthura. Ni kumwomba Allah tabaraka wa taala atufunike na rahma zake, atutakabalie amali zetu ziwe katika mizani ya hasanati, wa illa al-amru jalilun jiddan. Wama yuhdharu min al-israri ala an-nifaq wal-isyan min ghairi tauba. Kweli kama itakuwa ma ni ma mausula, itakuwa na yale yanayotahadhariwa katika kuendelea katika nifaq na isyani ni pasi na tauba. Yani kwa maana kwamba tahadhari, jambo linaloogopewa ni lile mtu kuendelea. Wama yuhdhar hadha ma'tufun ala qawli khawfi, yani wababu ma yuhdharu min al-israr, na mlango wa yale yanayotahadhariwa katika kuendelea juu ya nifaqi na isyani pasi na tauba. Yani siweka babun babu madha babu khawfi المؤمن من أن يحبط عمله وهو لا يشعر وما يحذر من الإصرار على النفاق والعصيان من غير توبة. Kwa itakuwa ma masdaria kama nadhani ameeleza al-Imam al-Hafidh, وما يحذر بضم أو تشديد الميم وما مصدرية، والجملة في محل جر لأنها معطوف على خوف. اي نعم. Kwa anasema huu ni mlango wa yale, huu ni mlango wa hofu, huu ni mlango wa hofu ya mu'min kuporomoka amali yake na hali ya kuwa hajui, na yanayotahadhariwa katika kuendelea juu ya nifaq na maasia pasi na tauba, yale ambayo anaogopewa sasa mtu kumtokea kwa kule kuendelea kwake katika nifaq na kufanya maasia bila ya tauba. Liqauli llahi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake ta'ala, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hawakuendelea kwa yale wanaoyafanya na hali ya kuwa wao wanajua. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hawakuendelea kwa yale wanaoyafanya na hali ya kuwa wao wanajua. Walisraru ala almaasi khatirun jiddan walau saghair, waqad dhakara alulamau anna alisrara ala alsaghirati yaj'aluha kabira. Na israri katika maasi ni jambo la hatari, na japokuwa kama ni katika mambo madhambi madogo, na wametaja baadhi ya wanawachuoni kwamba mtu kufanya israri katika madhambi madogo kunapelekea kulifanya dhambi dogo hiyo kuwa ni katika dhambi kubwa. Kadhalika maneno haya ni katika ni raddi kwa Murjia kama tumetangulia kusema, kwa sababu amali zinaporomoka. Al-israr ala nifaq ni jambo linaporomosha amali za watu. Imamu al-Bukhari kauli yake aliposema babu khawfi al-mu'min min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur bihubutihi, inatiliwa nguvu na kauli yake Ta'ala, ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, katika suratu Al-Hujurat aya pili. Enyi mlioamini, msizinyanyue sauti zenu zaidi ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala msidhihirishe kwake yeye kauli kama wanavyodhihirisha baadhi yao kwa baadhi nyingine, zisije zikaporomoka amali zenu na hali ya kuwa nyinyi hamtambui. Aya hii ilipoteremka, bwana mmoja akiitwa Thabit ibn Qais ibn Shammas, Thabit ibn Qais ibn Shammas radhiyallahu anhu, ni bwana katika waliobashiriwa janna, ukiacha wale al-ashara mubasharuna bil janna, na huyu pia ni mmoja wapo katika waliobashiriwa janna. Huyu bwana alikuwa ni jahuriyu sauti au jahwariyu, alikuwa na sauti kubwa, akizungumza sauti yake inafika kila mahali, atawazidi watu wote, alikuwa na sauti kubwa. Thabit bin Qais bin Shammas. Sasa aliposhuka aya hii akajifungia nyumbani kwake, akawa analia tu, analia tu, hataki kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Anasema naogopea asije nikanyanyua sauti yangu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali yangu ikaporomoka. Akawa amejifungia nyumbani kwake, ikawa hataki kutoka kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezewa kwamba ilipoteremka aya ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Baada ya kuteremka aya hii, Thabit bin Shammas Thabit bin Qais bin Shammas ni mshairi huyo, amekaa nyumbani hajatoka, anaogopea si ikabatilika amali yake na hali ya kuwa yeye hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mtu akamwambia, nenda kwa Thabit ibn Shammas, mwambie bal yaishu hamidan wa yuqtalu shahidan wa yadkhulu aljanna. Kamwambie kwamba ataishi hali ya kuwa ni mwenye kuhimidiwa. Yaishu hamidan wa yuqtalu shahidan wa yadkhulu aljanna. Hadithi imepokea al-Hakim katika al-Mustadrak, wa asluhu fi sahihaini, yani hadithi hii asli katika sahihaini. Swala la asluhu fi sahihaini katika darasa ya kule au darasa yako
Darasa hapa ilikuwa, lakini kuna
wa asluhu fi sahihaini, ikisema hivyo inakusudiwa hadithi imetajwa mathalan, mfano kama hadithi hii imetajwa katika Mustadrak ya Hakim kwa lafdhi hili, bal yaishu hamidan wa yuqtalu shahidan wa yadkhulu aljanna. Lakini katika Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim imetajwa, lakini si kwa lafdhi hili. Kwa hiyo imetajwa sehemu nyingine kwa lafdhi tunalolitaja mathalan, tofauti na ilivyokuwa katika Sahihu al-Bukhari au Sahihi Muslim.
Tutasema wa asluhu fi sahihaini au asluhu fi sahih fi sahih al-Bukhari au fi sahih Muslim, kama ikiwa katika moja wapo, kama katika zote asluhu fi sahihaini, kwa maana kwamba hadithi iko katika sahihaini lakini si kwa lafdhi hili, iko kwa lafdhi nyingine, ndio maana yake inakuwa imekusudiwa. Kwa hiyo hadithi Mtume صلى الله عليه وسلم akampelekea mtu akamwambia bal yaishu hamidan wa yuqtalu shahidan wa yadkhulu aljanna. Kuna haja ya kusoma tarikhi yake, kaangalia na mtu huyo alivyoishi. Yaishu hamidan wa yuqtalu shahidan wa yadkhulu aljanna, lakini aliogopea katika nafsi yake isije kaporomoka amali, wa huwa sahabi, lakini khashiya an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur. Kwa hiyo fajalasa fi baitihi yabki wa habasa nafsahu 'an an-nas, فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه بعدما نزل قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي، احتبس ثابت بن قيس بن شماس في بيته خوفا أن يحبط عمله وهو لا يشعر. Mtume صلى الله عليه وسلم فأرسل إليه، akapeleka mjumbe akasema mwambieni bal yaishu hamidan wa yuqtalu shahidan wa yadkhulu aljanna. Kwa hiyo ni katika mubashirina bil janna, katika mubashirina bil janna radiyallahu anhu wa arda. Bado katika tarjama au katika aqwali hizi za hatujasoma katika hadithi. Almuhim kauli ya Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri wa yudhkar, aliposema al-Hafidh ibn Hajar al-Hafidh al-Imam al-Bukhari wa yudhkaru عن الحسن، ويذكر عن الحسن، علقه البخاري لكن بصيغة ماذا؟ بصيغة التمريض. Amefanya taaliq al-Bukhari kwa sigha ya tamridh, sio hizi nyingine amezifanyia taaliq bisighati al-jazm, akasema qal, hapa amesema wayudhkar na kutajwa. Je, sigha ya tamridh kila wakati inakuwa inafidisha dhaifu? Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala akasema maneno mazuri, anasema waqad yastashkilu tarka al-Bukhari al-jazma bihi ma sihhatihi anhu, waqad yastashkilu tarku al-Bukhari al-jazma bihi ma sihhatihi anhu. Inawezekana mtu akapata mushkeli, ukapatikana mushkeli kwa kuacha al-Imamu al-Bukhari kukata kwani kwa sigha ya jazmi pamoja na kusihi athari hii kutoka kwake, kwake yeye athari hii ni sahihi. Sasa mtu anaweza kupata mushkeli, kwa nini hakuitaja kwa sigha ya jazmi, ameitaja kwa sigha ya at-tamrid. Wadhālika mahmulun ala qa'idatin dhakaraha li shaykhuna Abu al-Fadl ibn al-Husayn al-Hafidh rahimahullah. Anasema na hilo litachukuliwa juu ya kaida aliyoitaja aliyonitajia mimi shekhe wetu Abu al-Fadl ibn al-Husayn al-Hafidh rahimahullah, nayo ni kaida yenyewe inasema hivi: anna al-Bukhari la yakhussu sighata at-tamrid bidha'f al-isnad, kwamba al-Bukhari hahusishi sigha ya tamridhi kwa udhaifu wa isnadi, kwamba ukaona kwamba udhaifu wa isnadi, yani riwaya itakuwa dhaifu, au Imamu al-Bukhari akishasema tu ruwiya au yudhkaru basi itakuwa ni dhaifu. La, la yakhussu anna al-Bukhari la yakhussu sighata at-tamridhi bidhafi al-isnadi, anna al-Bukhari la yakhussu sighata at-tamridhi bidhafi al-isnadi, bal idha dhakara al-matna bil-ma'na aw ikhtasarahu ata biha aidha. Bali al-Imam al-Bukhari anapoitaja matni kwa maana au anapoifanyia ikhtisari anaileta sigha hiyo. Wakati mwingine anapoitaja matni kwa maana, si kwa lafdhi yake, anataja kwa maana yake, au anaitaja matni kwa ikhtisar, ilikuwa ni ndefu amefanya ikhtisar, ata biha aidha, Anaileta sigha hiyo vile vile. Mfahamu eh? Haya,
Kwenye Fathul Bari.
katika Fathul Bari chini ya hadithi hii alipokuwa akisherehesha. Tayib, na vile vile wasalahu Jafaru al-Firyabi fi kitabi sifati al-munafiq lahu min turuqin mutaaddida. Ameitaja vile vile Jafaru al-Firyabi katika kitabu Sifatu al-Munafiq chake, kitabu hicho kwa njia mbalimbali, kwa ni mausul. Wallahu ta'ala a'lam. Naona maneno yamechukua nafasi kubwa katika maelezo, kwa hiyo insha Allah darasa inayokuja tutasoma hadithi sasa. Hadathana Muhammad bin Ar'ar al-Birindi, Muhammad bin Ar'ar bin Birindi al-Basri an-Naji. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo insha Allah tutaanza na hadithi hiyo. Kuna swali lolote? Hadathana Muhammad Ar'ar, hadathana التقاطل maelezo yameisha. Ma khafahu illa mu'min. حدثنا محمد بن عرعرة سألت أبا وائل. Tusome